بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، في هذه الليلة نأخذ حديث Ka'abu Ibn Maalik رضي الله تعالى عنه في قصة توبته حين تخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك. يقول رحمه الله تعالى: وعن عبد الله بن Ka'abu Ibn Maalik، وكان قائد كعب رضي الله عنه من بنيه حين عمي، قال: سمعت Ka'abu Ibn Maalik رضي الله عنه يحدث حديثه حين تخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك. وعن عبد الله بن Ka'abu Ibn Maalik، imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Ka'ab ibn Malik. Wa kana qaida Ka'b radhiyallahu anhu min banihi, na alikuwa Abdullah ndiye anayemuongoza baba yake, ndiye anayemuongoza Ka'bi radhiyallahu anhu miongoni mwa watoto wake. Hina amia, wakati alipopofuka. Ka'b bin Malik sahaba huyu alipofuka katika utu uzima wake, alikuwa kipofu. Kwa hiyo mtoto wake Abdullahi ndiye alikuwa akimuongoza njia. Masahaba kadhaa walipatwa na upofu katika utu uzima wao, kama Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma ni mmoja wao pia, na Ka'b ibn Malik. Kwa hiyo huyu Abdullahi alikuwa akimuongoza baba yake wakati alipofuka macho. Qala sami'tu Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema nimemsikia Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu yuhadithu hadithahu, anasimulia kisa chake, anasimulia mazungumzo yake. Hina takhallafa an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakati alipobaki nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati Tabuk, katika vita vya Tabuk. Alibaki nyuma, hakwenda vitani. Mtume sallallahu alayhi wasallama na wengi katika masahaba walitoka kwenda vitani, yeye hakwenda. Ndio maana takhallafa, alibaki nyuma, kwa maana hakwenda vitani. Takhallafa an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alipobahina takhallafa an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakati alipobaki nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk, katika vita vya Tabuk. Qala Ka'b, amesema Ka'b radhiyallahu anhu, lam atakhallaf an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ghazwatin ghazaha qat, sijawahi, sikuwahi kubaki nyuma ya Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam katika vita vyovyote alivyopigana kabisa. Haijawahi kutokea mimi sikwenda vitani. Vita vyote alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam mimi nilishiriki pamoja na yeye, illa fi ghazwati Tabuk, isipokuwa katika vita vya Tabuk ambapo ndio kisa kinaelezewa hicho. Kwa isipokuwa vita hivi, ghaira anni qad takhallaftu fi ghazwati Badr, isipokuwa kwamba mimi nilibaki nyuma katika vita vya Badr. Vita vingine ambavyo sikuhudhuria ukiacha hivi vya Tabuk ni vita vya Badri. Walam yu'atib ahadan takhallafa anhu, na hakumlaumu yoyote aliyebaki nyuma yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakumlaumu yoyote aliyebaki nyuma ya vita vya Badri, Aliyebaki nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao hawakuhudhuria vita vya Badri hawakulaumiwa. Ataeleza sababu. Yeye hakwenda vita vya Badri na wengine wengi tu hawakwenda, kwa sababu tunafahamu kwenye vita vya Badri walihudhuria watu 310 na si watu wengi. Kwa hiyo wale ambao hawakuhudhuria vitani hawakulaumiwa, sababu ataitaja. Asema isipokuwa sikuhudhuria vita vya Badri, walam yuatib, na hakumlaumu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika baadhi ya riwaya walam yuatab ahadun, hakulaumiwa yoyote, hakulaumiwa yoyote. Lakini pia walam yuatib ahadan, hakumlaumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakumlaumu yoyote ambaye takhallafa anhu, amebaki nyuma yake, amebaki nyuma asiende vitani. Inma kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walmuslimun, hakika hapana vingine, alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Waislamu, yuriduna ira Quraishin, wanaokusudia msafara wa Makuraish. Walitoka, walikuwa wanaofukuzia tu msafara wa Makuraish. Hatta jamaa Allahu ta'ala bainahum wa baina aduwwihim, mpaka alipowakutanisha Allah baina yao na baina ya adui yao. Walikuwa wanaofukuzia msafara wa Makuraish, Allah akakutanisha baina yao na baina ya maadui yao, maadui zao, ala ghairi miadin, pasi na miadi, ala ghairi miadin, pasi na miadi, hakukuwa na miadi ya vita. Walaqad shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lailatal aqaba, na nilihudhuria pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika usiku wa al-Aqaba, katika jambo la fakhari ambalo yeye anajifakharisha nalo, analiona ni zuri, ni kwamba yeye alihudhuria pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kule Mina usiku wa Aqaba. Kuna nini usiku wa Aqaba? Walaqad shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lailatal Aqaba, nilihudhuria pamoja na Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama katika usiku wa al-Aqaba, hina tawathaqna ala al-Islam, wakati tulipochukua ahadi juu ya Uislamu. Hina tawathaqna ala al-Islam, wakati tulipochukua ahadi juu ya Uislamu, yani ya kunusuru Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuhama kwenda Madina alikutana na watu wa Madina, akafanya nao kikao kule Makka. Kuna baadhi ya watu katika Ansar wa Madina, na Ka'b bin Malik alikuweko pamoja na wenzake, walifanya kikao maalumu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kule Mina. Atahama vipi? Je, watampokea vipi? Kwa makubaliano yapi? Kwa mikataba ipi? Atakiwa aondoke Makka, Makka hapamfai tena, na mahali pa kuhamia ni Madina, lakini ataingiaje Madina, mji wa watu? Kwa hiyo kuna watu wa Madina walishiriki kwenye kikao cha kupanga utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia Madina. Ni jambo kubwa kabisa hilo. Sasa Ka'ab ibn Malik alikuwa ni katika hao. Anasema mimi nilihudhuria pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku ule wa Aqaba, wakati tulipochukua ahadi juu ya Uislamu. Wama uhibbu anna li biha mashhada Badr, wala sipendi mimi kwamba nitapata mimi badala yake kuhudhuria Badr, yani badala ya hiyo Lailatul Aqaba, ati niwe nimeikosa Lailatul Aqaba niwe nimehudhuria Badr. Hili jambo silipendi, bali naona ni fakhari, naona raha kuwa mimi nimehudhuria katika Lailatul Aqaba. Wama uhibbu, na wala mimi sipendi, anna li, kwamba nitapata mimi biha, kwa badali ya hiyo Lailatul Aqaba, mashhada Badr, kushuhudia Badr. Wa in kanat Badrun adhkara fi nnasi minha, ijapokuwa Badri yatajwa sana kwa watu, yatajika zaidi kwa watu kuliko Aqaba, kuliko Lailatul Aqaba. Watu wakizungumza wakitaja tarikhi na historia, vita vya Badri vyatajwa sana, lakini mimi kwangu mimi naona kuhudhuria Aqaba ni jambo kubwa zaidi kuliko ningehudhuria vita vya Badri. Umeelewa hapa? Kwa hiyo mimi, Kaabi anasema, mimi sikuwahi kubaki nyuma nikamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali nilihudhuria vita vyote. Ukiacha hivi vita vya Tabuk, vita ambavyo sikuhudhuria ni vita vya Badri. Lakini pamoja na kwamba nilikosa Badri, na Badri watu hawakulaumiwa kwa sababu watu hawakutangaziwa kwenda vitani. Watu walikuwa wanaufukuzia msafara wa Makuraishi tu, wakakutana na maadui zao pasi na miadi. Lakini pamoja na kwamba sikuhudhuria vita vya Badri, mimi naona raha zaidi na mapenzi yangu makubwa yako katika kuhudhuria vita vya kuhudhuria katika Lailatul Aqaba. Hile naona ni jambo lile naliona kubwa zaidi kuliko hili la kuhudhuria Badri. Wakana min khabari hina takhallaftu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk, na ilikuwa katika habari yangu mimi. Habari yangu ilikuwaje mpaka nikawa nimeshindwa kuhudhuria Tabuk? Anasema na ilikuwa katika habari yangu wakati nilipobaki nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Tabuk, nikawa sikwenda vitani. Habari yangu ikoje? Anni lam akun qattu aqwa wala aisara minni, ni kwamba mimi sijawahi kuwa nina nguvu zaidi wala nina ukwasi zaidi kuliko siku hiyo. Sijawahi kuwa nina nguvu zaidi wala nina ukwasi zaidi kuliko, hakuna aliyekuwa na nguvu zaidi na ukwasi zaidi kuliko mimi siku hiyo nilipobaki nyuma. Hina takhallaftu anhu, wakati nilipobaki nyuma yake, fi tilka alghazwa, katika vita hivyo, katika kipindi ambacho najiona mimi nilikuwa nina wepesi na nina nguvu, basi ni kipindi hiki cha vita vya Tabuk. Sikwenda vitani, lakini ilikuwa ndio kipindi ambacho mimi nina wepesi na nina nguvu. Wallahi ma jama'tu qablaha rahilatayn qat, na hapa kwa Allah sijawahi kukusanya wanyama wawili kabisa. Si mtu anakwenda vitani na mnyama mmoja, mimi nilikuwa na wanyama wawili. Sasa kama ningekwenda basi nilikuwa na mnyama mmoja wa kupigania na kusafiria na mwingine wa mizigo yangu. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa niko vizuri zaidi. Sijawahi mimi kukusanya wanyama wawili kabisa, hata jamaatuha fi tilka alghazwa, mpaka nilipowakusanya wanyama hao wawili katika vita hivyo. Walam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuridu ghazwatan illa warra bighairiha, na hakuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, na hakuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anakusudia vita vyovyote isipokuwa alikuwa anavificha kwa vita vingine. Yani kwa mfano anataka kwenda mahali, labda anataka kwenda upande wa magharibi, anaishiria kuingia leo, kesho au mwezi ujao tutakwenda huku, anaficha. Hakuna vita vyovyote alipotoka akasema maneno moja kwa moja kwamba twenda hapa, kwa sababu maadui watapata habari na watawavizia. Kwa hiyo kama tunakwenda mathalan mahali penye umbali wa kilomita 200, atataja kama twenda hapo karibu, twenda hapo mahali fulani. Kwa hiyo warra bi ghairi, alikuwa akipaficha hapo mahali anapokwenda kwa vita vingine. Hatta kanat tilka alghazwa, mpaka vilivyopatikana vita hivyo. Lakini vita vya Tabuk hakusema kwamba twenda mahali kwingine, alitaja hasa kwamba tunakwenda Tabuk, kwa sababu Tabuk ni mbali, kuna hitaji gharama, kuna hitaji maandalizi. Sasa akitaja mahali kwingine, pengine watu wakachukua maandalizi madogo na wakadhurika kwenye vita. Kwa hiyo aliwaambia hasa kwamba tunakwenda Tabuk. Hatta kanat tilka alghazwa, mpaka vilivyopatikana vita hivyo. Faghazaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi harrin shadidin, akapigana vita hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wa joto kali, fi harrin shadidin, katika wakati wa joto kali. Wastaqbala safaran ba'idan, Na akaielekea safari ndefu, wa mafaza, na mbuga, sehemu za hatari kabisa za mbugani na majangwa. Kwa hiyo akaielekea safari ndefu, safari ya mbali, safari yenye mabonde na mbuga. Wastaqbala adadan kathira, na akaielekea idadi kubwa katika baadhi ya chapa, aduwan kathira, maadui wengi. Yani huko anakokwenda pia hao maadui hawapigani watu 2000 au 3000 kama wanavyotoka Makureishi, si watu 500, 1000. Wao wakitaka kutoka kwenye vita wanaanzia laki na kuendelea. Jeshi lao likitoka vitani watu 70,000, 50,000, laki, ndivyo wanavyotoka hao Banu Asfar, Banu al-Asfar. Mafursi ndio zaidi. Mapeshia wakitoka kwenye vita basi walikuwa wakitoka wengi zaidi, 100,000, 200,000, huku wamepanda matembo kwa ajili ya kupigana. Haya, wastaqbala adadan kathira, na akawa ameelekea idadi kubwa, jeshi kubwa. Fajalla lilmuslimina amrahum, akaliweka wazi kwa Waislamu jambo lao, lile jambo lao lile akaliweka wazi kwa Waislamu. Liyataahabu, ili wajiandae, uhbata ghazwihim, maandalizi ya vita vyao, ili wajiandae kwa maandalizi ya vita vyao. Liyataahabu, kwa hiyo akaliweka wazi jambo, tunakwenda Tabuk, ni mbali sana ha? Na idadi ya maadui zetu ni kubwa sana, akawawekea wazi kila kitu. Fa akhbarahum biwajhihim, akawaelezea wao upande wao, alladhi yurid, upande ambao anaukusudia, tunakwenda mahali fulani, akawaelezea. Walmuslimuna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kathir, na waislamu pia pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam ni wengi. Waislamu walikuwa wengi kulinganisha na vita vingine. Wala yajma'uhum kitabun hafidhun, na wala hakiwakusanyi wao kitabu chenye kuhifadhi. Yuridu bidhalika diwan, anakusudia kwa hilo daftari, anakusudia kwa jambo hilo aliposema kitabun hafidh, anakusudia daftari. Hakuna daftari linaweza kukusanya majina yao. Watu siku zote wanakwenda vitani, watu 300, 1000, 500, watu wa kadha, lakini vita hivi watu walitoka wengi. Lau kama wataandikwa kwenye daftari, basi daftari halitoshi. La yajma'uhum kitabun hafidhu, ndio maana yake, ay yuridu bidhalika diwan. Watu wengi walikuwa wangapi? Takriban watu 10,000. Qala Ka'b radiyallahu anhu, amesema Ka'b radiyallahu anhu, faqalla rajulun yuridu an yataghayyab, basi ni mara chache kuwa mtu anataka kujificha, illa dhanna anna dhalika sayakhfa, isipokuwa alidhania kwamba hilo litafichikana. Yani kutokana na ule wingi wa watu, hata kama mtu ataamua kughibu asiende vitani, basi anadhania kwamba hakuna atakayemjua, na atakayejua watu wengi namna ile, watu wengi, na atakayejua kwa mimi sikuwepo. Kwa ndio nasema mara chache kuwa mtu atakusudia kughibu, isipokuwa anadhani kwamba hilo halitafahamika. Ma lam yanzil fihi wahyun min Allah ta'ala, muda wa kuwa haukuteremka katika hilo wahi utokao kwa Allah hali ya mtukuka. Kama haukuja wahi, basi wewe ukighibu hakuna anaweza kujua. Waghaza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tilka alghazwa, akapigana Mtume sallallahu alayhi wasallam vita hivyo. Hina tabati thimaru wadhilalu, wakati yalipoiva matunda na vilipokuwa vizuri vivuli. Wakati yalipoiva matunda, hina tabati thimaru wadhilalu, wakati yalipoiva matunda na vilipokuwa vizuri vivuli. Vivuli vimekuwa vizuri, matunda yashaiva, ndio wakati, ndio msimu. Sababu hizi tende kipindi cha saifu ndio zinaiva sasa, ile rutab na tende zinakomaa zinaiva wakati ule, wakati wa mavuno. Na watu huwa wanajenga sehemu zao istirahati zile kwenye mashamba yao na visima vyao vya maji, wengine wanapumzika.
Siku za kiangazi zile. Sasa vivuli vimekuwa vizuri, miti imeshaivisha matunda. Fa ana ilaiha as'aru, na mimi kwenye hivyo vivuli na hayo matunda ni mwenye kupondokea, ninamili kwenye as'aru, ay amilu. Wa ana ilaiha as'aru, na mimi kwenye hivyo vivuli ni mwenye kupondokea, ninamili kwenye vivuli hivyo. Fatajahaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walmuslimuna ma'ahu, akajiandaa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na Waislamu pamoja na yeye, na hali ya kuwa Waislamu wako pamoja na yeye. Walmuslimuna ma'ahu, na hali ya kuwa Waislamu wako pamoja na yeye wao halia. Watafiqtu aghdu likai atajahaza ma'ahu, nikaingilia ninakwenda ili nikajiandae pamoja na yeye, nikawa ninakwenda ili nikajiandae pamoja na yeye, na kwenda zangu nyumbani. Naondoka pale nasema ngoja niende nyumbani sasa nikajiandae ili nitoke pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa arji'u wa lam aqdi shay'a, ninarudi sijafanya kitu, sijakamilisha chochote. Kuna watu wengine si wanakuwa namna hiyo, wanaajizi, jamani twendeni, ataingia huku atoka, mara ndachooni kidogo arudi, mara jamani toka tuondoke sasa. Kuna watu wana tabia hizo. Basi atajichelewesha, atakwenda huku ashika hiki ashika kile. Sasa hili jambo lilimpata Kaabi siku hiyo. Kuna wengine ndio tabia hiyo, kuna watu ndio tabia yao hiyo. Tuwahi jamani, natatafuta suruali, sijapiga pasi, kanzu yangu si iko wapi, nataka nifue kilemba. Wewe tu sasa hivi tukatuondoke sisi. Ha? Anachelewesha watu, tabia yake. Sasa Kaabi yeye siku hiyo jambo hili lilimpata, si kwamba ndio tabia yake, alitokewa na hali hiyo. Aenda mpaka nyumbani, ashika panga, ashika hiki, angalia, aweka, nitajiandaa baadaye. Na mnyama ataka kuandaliwa, afungwe, kama kuna mizigo afungwe vizuri, kila kitu kiwe sawa. Hata ukitaka kusafiri sasa hivi, uangalie kama ni gari yako, ukaangalie kama tairi zimekaa sawa, ukaangalie ufanye service kidogo, oil imo, uangalie hiki. Sio kwamba wawasha tu watoka. Sasa na yeye sasa katika maandalizi hakufanya kitu, akienda nyumbani hafanyi kitu. Asema fa arju wa lam aqdi shay'a, narudi sijafanya kitu. Wa aqulu fi nafsi, na ninajisemea kwenye nafsi yangu, ninajiambia mwenyewe, nasema ninasema kwenye nafsi yangu, ana qadirun ala dhalika idha aradtu, mimi ni mwenye kuweza hilo ninapotaka. Kitaka kujiandaa mara moja, wanyama ndio hawa, vitu vyote viko, tutafunga mara moja, nitakwenda basi, acha. Ana qadirun ala dhalika idha aradtu, mimi ni mwenye kuliweza hilo ninapotaka. Falam yazal dhalik, hakuacha kuwa katika hali hiyo, yani aliendelea kuwa hivyo. Yatamada bi, linaendelea jambo hilo kwangu, hata stamarra binnasi aljidd, mpaka kukaendelea kwa watu kujitahidi. Ile jitihada sasa ya safari watu sasa ikawa imeendelea, watu wamefika mbali, kila mmoja akakamilisha maandalizi yake, ila mimi tu. Fa asbaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ghadiya, akapambaukiwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kuondoka. Alitoka asubuhi mtume sallallahu alayhi wasallam, alfajiri ile mtume sallallahu alayhi wasallam akaondoka. Walmuslimuna ma'ahu, na hali ya kuwa waislamu wako pamoja na yeye. Walam aqdi min jihazi shay'a, na mimi sikumaliza katika maandalizi yangu kitu chochote. Thumma ghadawtu, kisha nikarauka. Faraja'tu walam aqdi shay'a, nikarudi na sijamaliza chochote. Falam yazal dhalika, likaendelea hilo, yani halikuacha kuwa hilo, yani likaendelea. Yatamada bi, linaendelea kwangu, halikuacha hilo kuwa linaendelea kwangu, hata asra'u, mpaka wakaenda haraka. Watafarata alghazu, na vikanitangulia mimi vita. Watafarata alghazu, na vikanitangulia vita, kwa maana watu wakatangulia kwenda kwenye vita. Fahamamtu an artahila faudrikahum, nikakusudia, nikatamani, nikakusudia kusafiri na mimi ili niwadiriki wale.
Faya laitani fa'altu dhalika, natamani ningefanya hivyo. Ambia watu wameshatoka alfajiri hii, akasema si niwafukuzie niende, alafu ngoja basi ngoja kwanza. Pia hakwenda. Sasa anasema natamani ningefanya hivyo. Faya laitani fa'altu dhalik thumma lam yuqaddar li, thumma lam yuqaddar dhalika li, kisha halikukadiriwa hilo kwangu. Fatafiqtu idha kharajtu fi nnas, nikawa ninapotoka kwa watu. Sasa mji wote wameshasafiri, wanaume wote, vijana wenye nguvu, watu wametoka wamekwenda vitani, mimi nibaki pale mjini bado nipo tu. Sasa asema nikitoka hivi nje, fatafiqtu, nikawa idha kharajtu fi nnas, ninapotoka kwa watu, baada khuruji rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baada ya kutoka mtume sallallahu alaihi wasallam, yahzununi anni la ara li uswa, kuna nihuzunisha mimi kwamba mimi simuoni mtu anayefanana na mimi. Utakuta vijibabu vizee na vijinyanya, wanawake, watoto wadogo. Fatafiqtu idha kharajtu fi nnasi, nikawa ninapotoka kwa watu, baada khuruji rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, baada ya kutoka mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, yahzununi, kunanihuzunisha mimi, anni la ara li uswatan, kwamba mimi sioni kwangu mimi mfano, simuoni mtu anayefanana na mimi, illa rajulan maghmusan alayhi fi nifaq, isipokuwa mtu mwenye kutuhumiwa juu yake kwa unafiki. Kama nitamuona mtu aliye kama mimi, basi ni mtu ambaye ni muttahamu bin nifaq, mnafiki yule. Ha? Au rajulan mimman adhara Allah ta'ala min ad-du'afai, au mtu ambaye ni katika wale aliowapa udhuru Allah miongoni mwa wanyonge. Ima atakuwa ni mnyonge amepewa udhuru au mnafiki. Walam yadhkurni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta balagha Tabuk, hakunitaja mimi mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alipofika Tabuk, hakuniulizia chochote. Faqala wa huwa jalisu fil qaumi bitabuk, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa amekaa pamoja na watu huko Tabuk, ma faala Ka'ab ibn Malik, amefanya nini Ka'ab ibn Malik? Hayuko hapa, hatumuoni huyu Ka'ab amefanya nini? Faqala rajulun min bani Salima, akasema mtu mmoja kutokana au katika kabila la Bani Salima, mtu mmoja katika kabila la Bani Salima akasema, ya Rasulullah, habasahu burdahu, zimemzuia yeye, ewe mtume wa Allah, zimemzuia yeye, vimemzuia vishali vyake, ana mashuka yake mazuri mwenyewe, ndiyo aliyemzuia mjini. Wanadharu fi atfaihi, na kujiona, sababu ana nguo zake nzuri, afu mwenyewe anajiona, akaona sije vitani, yani akawa anamchongea kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, akasema kumwambia yeye Muadh ibn Jabal. Muadh akamjibu yule aliyesema maneno haya, akamwambia bisa ma qult, si ubaya ulioje huo uliosema, umezungumza maneno mabaya. Wallahi ya Rasulullah ma alimna alayhi illa khaira, na hapa kwa Allah, ewe mtume wa Allah, hatukujua kwake Kaabi ila khairi. Ni mtu mzuri, tumjua mtu wa khairi, kwa hiyo hatujui kitu gani kilichomzuia. Si hivyo anavyosema huyo. Fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akanyamaza mtume sallallahu alaihi wasallam, akanyamaza mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, hakusema kitu tena. Fabainama huwa ala dhalika, wakati alipokuwa yuko katika hali hiyo, yuko hapo bado amekaa, yuko hapo Tabuka na amekaa na masahaba zake. Idh raa rajulan mubyida, Ghafla akamuona mtu mwenye kuvaa nguo nyeupe. Kuna mtu amevaa nguo nyeupe kwa mbali. Yazulu bihi sarab, yanaondoka kwa ajili yake mangati. Mangati ndio mazigazi, ni kama maji hivi. Ukitazama kwenye jangwa unaona kama kuna maji kule, kuna bwawa lile la maji, kumbe ni ile lahabu ya jua likipigana na zile changarawe, kunatoka kama mvuke fulani, unaona kama maji hivi, au kama kwenye lami unaweza kuona, lakini sana kwenye jangwa unaweza kuona kama ni ziwa hasa lile maji yale inaitwa sarab. Sasa kila anapokuja anapanguka tu yale masarabu zile, yale mangati. Yazulu maahu sarab, yanaondoka. Yazulu bihi sarab, yanaondoka kwa ajili yake mangati, ikiwa sema yatingishika. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo anayekuja anamwambia kun aba Khaythama, kuwa wewe ni Abu Khaythama. Fa idha huwa Abu Khaythama al-Ansari, ghafla akawa ni Abu Khaythama al-Ansari. Wa huwa alladhi tasaddaqa bisa'i at-tamri, na yeye ndiye yule aliyetoa sadaka kwa pishi ya tende. Kaleta pishi yake ya tende, vibaba vyake vinne vya tende, yeye ndiye huyo. Hina lamazahu almunafiqun, wakati walipomtia ila yeye wanafiki. Hina lamazahu almunafiqun, wakati walipomtia ila yeye wanafiki. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina fi sadaqat min almu'minina, lakini fi sadaqat, alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum, wale ambao walikuwa wanawatia ila, wanawabeza waumini wenye kujitolea katika sadaka, na wanawabeza na kuwatia ila wale ambao hawapati isipokuwa mwisho wa juhudi yao. Sasa huyu alitoa kibaba kile saa ile akaipeleka pishi arba'atu amdad. Watu watakwenda hapa na Tabuk kilomita 1000, kwatakiwa vitu, mali, waleta vibaba vinne au waleta pishi ya tende. Ya kazi gani hiyo? Hao. Sasa huyu katika waliobezwa. Qala Ka'b, akasema Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, falamma balaghani anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad tawajjaha qafila, wakati ziliponifikia habari mimi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaelekea hali ya kuwa ni mwenye kurudi, anarudi min Tabuk, kutokea Tabuk, hadharani bathi, ilinihudhuria mimi huzni yangu, nikaanza kupatwa na huzni. Mara ya kwanza kuwa naona kawaida, lakini niliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi, ndio nikapatwa na huzni. Huzni ikawa inakuja sasa. Fatafiqtu atadhakkaru alkadhiba, nikawa najikumbusha urongo, najikumbusha kutunga uongo, kija nimwambie hivi, labda hivi hivi na hivi. Wa aqulu, na ninasema, bima akhruju min sakhtihi ghada, kwa jambo gani nitajitoa kwenye chuki zake, kwenye hasira zake kesho. Kesho nitajitoa vipi kwenye hasira za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa asta'inu ala dhalika, na nataka msaada juu ya hilo, bikulli dhi ra'yi min ahli, kwa kila mwenye rai nzuri katika jamaa zangu. Yani namfuata labda huyu bwana, hivi nisemeje vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo arudi hivyo, na mimi sikwenda vitani, wewe unanishauri niseme nini? Ah, sema hivi na hivi na hivi na hivi. Yeye mwenyewe anafikiria pia uongo wa kudanganya, ataka ushauri kwa watu. Ha? Falamma qil, wakati nilipoambiwa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad dhalla qadima, ameshakuwa ni mwenye kufika sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mjini hapa Madina. Zaha anni albatilu, iliniondokea mimi batil, hatta araftu Mpaka nikajua anni lam anju minhu bishai'in abada, kwamba mimi sitaokoka naye kwa kitu chochote kabisa, hakuna kitu kitakachoniokoa mimi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa ajma'tu sidqahu, nikakusudia kumwambia ukweli. Fa ajma'tu ay fa'azamtu, imekuja kwenye Qur'ani pia kwa maana ya al-azm. Faajmi'u kaidakum wa shurakaakum, azimieni jambo lenu nyinyi pamoja na washirika wenu. Kwa faajma'tu, nikaazimia sidqahu, kumwambia ukweli kwamba mimi nitasema ukweli. Wasbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qadima, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshafika. Wakana idha qadima min safarin, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapofika kutoka safari, akiwasili pale Madina kutoka safari, badaa bil masjidi, anaanzia msikitini. Sio sema taanza kwa mke mkubwa mke mdogo, anza msikitini kwanza, sawa. Faraka fihi rak'atayn, kisha akaswali rakaa mbili. Thumma jalasa linnasi, kisha anakaa kwa ajili ya watu, kaa pale msikitini kwa ajili ya Waislamu wanaokuja pale, asikilize habari zao. Falamma faala dhalik, alipolifanya hilo, jaahu almukhallafun, walimjia yeye wale waliobaki nyuma. Kuna watu karibu 80 na walibaki hawakwenda katika vita, takriban watu 83 au zaidi hawakwenda vitani. Wakaja walikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fatafiqu ya'tadhiruna ilayhi wa yahlifuna lahu, wakawa wanataka udhuru kwake, wanatoa udhuru kwake, wakaingilia wanatoa udhuru kwake, wayahlifuna lahu, na wanamuapia, ya Rasulullah, wallahi wa billahi, mimi mtu asema uongo eh? Wakanu bid'an wa 80 rajula, na walikuwa ni watu zaidi ya 80. Faqabila minhum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alaniyatahum, akawakubalia wao Mtume sallallahu alaihi wasallam dhahiri yao. Sawa, kama wewe ulikuwa mimi nilikuwa nina mshipa hapa umenikaza, siwezi kutembea, basi Allah akusamehe. Mimi sijui kiuno ulikuwa kimekamata, siwezi kusimama, haya sawa, Allah akusamehe. Huu ni mifano tu eh. Mimi silikuwa nauguliwa, mtoto alikuwa hajalala usiku, haya basi Allah akusamehe. Hivyo hivyo kila mmoja anakuja na uongo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alamu tena na viapo juu. Allahu almusta'an. Wabayahum, na akawapa mikono wao, wastaghfara lahum, na akawaombea msamaha wao, wawakala sarairahum ila Allah ta'ala, na akaegemeza zile siri zao kwa Allah aliyekuwa mtukufu. Allah ndiye anayejua hakika ya hali. Kwa hiyo haya, hata jitu, mpaka nikaja mimi sasa Kaabu, watu wote wamekwenda pale, zamu yangu sasa. Falamma sallamtu, nilipomsalimia, tabassama tabassuma almughdabi, akatabasamu tabasamu la mwenye ghadhab. Tabassama tabassuma almughdabi, akatabasamu tabasamu la mwenye ghadhab, mtu aliyekasirishwa, lakini anaonyesha kama katabasamu lakini kakasirika. Tabasamu lake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tabasamu la mtu aliyekasirika. Umeona hivi kakasirika. Thumma qala ta'al, kisha akanambia njoo. Fajitu amshi hatta jalastu baina yadayhi, nikaja hali ya kuwa natembea mpaka nikakaa mbele yake. Faqala li, akaniambia mimi, akaniuliza mimi, ma khallafak, jambo gani limekubakisha nyuma? Kaabu, wewe kwa nini kuja vitani? Alam takun qad ibta'ta dhahrak, kwani ukuwa wewe umenunua mnyama wako? Si ulikuwa umenunua mnyama wewe? Qal, akasema Kaab, qultu ya Rasul Allah, nikamwambia ewe mtume wa Allah, wallahi law jalastu inda ghairika min ahli dunya, na apa kwa Allah, laiti ningekaa mbele za asiyekuwa wewe, yani mbele ya mtu mwingine katika watu wa duniani, la raaitu anni saakhruju min sakhtihi, basi mimi naona kwa maana nina yakini ya kwamba najua Kwamba mimi ningetoka katika hasira zake, ningejitoa kwenye hasira zake, biudhrin, kwa kumpa udhur. Ningetafuta maneno matamu kabisa, nikamfunga kamba vizuri, akakubali yeye. Kama ingekuwa ni mtu mwingine hivi katika watu wa duniani, basi ningetafuta maneno mazuri kabisa ya kumroga na angekubali. Laqad u'titu jadala, kwa sababu nimepewa ufasaha. Kaabi alikuwa ni mfasaha wa nathri na shairi. Sasa mimi nimepewa ufasaha wa kuzungumza. Lakini mimi wallahi laqad alimtu, ninaapa kwa Allah, ninajua, nimejua, la in haddathtuka alyawma haditha kadhibin, kama ningekusimulia, nikikusimulia hivi leo maneno ya uongo nikakudanganya, tardha bihi anni, utaniridhia mimi kwa maneno hayo, la yushikanna Allahu an yuskhitaka alayya, basi atakurubia Allah kukuchukiza wewe dhidi yangu. Ha? Utakuja wahi utasema kwamba Kaabi kakudanganya, tutaridhika sasa hivi, utakubali, utacheka, lakini wahi utakuja utabainisha kila kitu kwamba Kaabi alipokuambia vile kakudanganya, kasema uongo. Sasa utakasirika zaidi. Wallahi ma kana li min udhrin, na hapa kwa Allah mimi sikuwa na udhuru wote, sikwenda tu vitani. Hilo ndio jibu lake, mimi sikwenda tu, nilipatwa na ajizi fulani, kwa sikwenda. Wa in haddathtuka haditha sidqin, na nikikusimulia wewe maneno ya ukweli, mazungumzo ya ukweli, tajidu alayya fihi, utanighadhibikia mimi kwa mazungumzo hayo. Sasa hivi nikikueleza ukweli utakasirika, nikikwambia uongo sasa hivi utafurahi, lakini si muda mrefu utanikasirikia. Lakini nikisema ukweli wewe utakasirika sasa hivi. Inni la arju fihi uqba Allahi azza wa jalla, hakika mimi ninatarajia ndani yake mwisho mwema wa Allah, malipo ya Allah azza wa jalla. Wallahi ma kana li min udhrin, na apa kwa Allah sikuwa na mimi na udhuru wowote. Wallahi ma kuntu qattu aqwa, na apa kwa Allah sijawahi kabisa tangu wakati huo mpaka kusema kwangu huku kuwa ni mwenye nguvu zaidi, wala aisara, wala kuwa ni mwenye ukwasi, mwenye wepesi minni kuliko mimi. Hakuna wakati ambao mimi nimetikia na wepesi na na nguvu kuliko wakati huu. Hina takhallaftu anka, wakati nilipobaki nyuma yako. Qal, akasema Mtume, akasema Kaabi, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, amma hadha faqad sadaq, ama huyu Kaabi amesema kweli. Faqum, ondoka, simama, ondoke, hatta yaqdi Allahu ta'ala fik, mpaka atakapohukumu Allah kuhusu wewe. Faqumtu, nikasimama nikaondoka, mimi nikaondoka zangu. Haya, tutaishia hapo. Lakini pamoja na hivyo, kusema ukweli, kuna watu wakaanza kumfuata, wakaanza kumlaumu. Kwa nini wewe sasa sema tu kama wenzako wamesema, wameombewa dua, kadhia maisha wewe, wakawa wanamlaumu jamaa zake katika Bani Salima. Kwa nini kutoa udhuru mpaka umuudhi Mtume swalla sallam namna ile? Akalaumiwa kweli kweli mpaka au nirudi tena nini? Sasa ushasema mimi sikuwa na udhuru wote, afu tena wasemaje? Pale nilikwambia sina udhuru, lakini nilikuwa nao. Lakini as-sidqu munjin, siku zote ukweli ndio wenye kuokoa, kama tutakavyoona.